Ndugu zangu Wanaiyela, huu sio mkutano wa kampeni, ni mkutano wa chama katika kutoa elimu mbalimbali kuelekea zoezi la uandikishaji, kukumbushana kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha kwenye madaftari ya makazi. Tunaomba wanawake wenzetu, jitokezeni kwenye kuchukua fursa ya nafasi mbalimbali za kugombea ujumbe na uwenyekiti, na tusiogope, ni wakati wetu sasa kwenda kukamata nyadhifa mbalimbali. Pia kina kaka, kina baba, tushike nafasi ya kwenda kugombea na kuwa viongozi bora, sio bora viongozi. Tumetoka kwenye uchaguzi wa mpito, uchaguzi tuliochaguliwa viongozi na watawala. Safari hii tunasema hakuna mpira kwa pani, tutaweka mpira kati, tutaingia kucheza na tutapata viongozi sahihi. Na viongozi sahihi wanapatikana kwenye boksi la kura. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatoa haki kwa mwananchi kuchagua na kuchaguliwa. Tunahitaji mwenyekiti ukapige kura na ukawapigie kura ambao watahitaji kugombea kwa wakati huo. Sio wakati wa kusema hatujui kusoma na kuandika. Tumewapima kwa miaka 5, tumechukua digrii sawa sawa, tunarudi uwanjani na tunaenda kukamata mitaa 181. Tuna uhakika na hilo. Tumewapima kwenye kipindi cha miaka 5, tumegundua udhaifu wenu. Tuna ajenda tulizozijaza kwenye dayari zetu. Tuna ajenda kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ajenda zilizojaa dari kwa miaka 5. Tumepita katika mitaa yetu na tumeona udhaifu dhidi ya wenyeviti waliopita bila kupigiwa kura. Kwa hiyo tuna hakika pamoja na vitisho vya Chama cha Mapinduzi, pamoja na madhira yanayotokea dhidi ya wanachama wetu, lakini alituondolei hofu, limetupa krimu ya kupeleka wagombea walio sahihi. Na maanisha kwamba viongozi wa chama ndio wanaenda kusimamia serikali hizo. Tunaenda kugombea sisi kwenye mitaa yetu, hatutahakikisha tunaacha mtaa unapitwa bila kupingwa. Tutalikava, tutaingia uwanjani na tunaenda kushinda. Sasa hivi tutasimamisha viongozi cream kabisa. Hatusimamishi watu wa kuwaomba, tutasimama wanachama wenye kujua uchungu wa chama. Tutasimama kwenda kuwatetea Watanzania. Tutasimama kwenda kuongea ajenda za nchi na ajenda za makazi husika. Tutaenda kutetea kero za Watanzania chini hapa, then tutafuata uongozi wa juu. Tutaenda kupambana na Chama cha Mapinduzi, chama mufilisi, chama chenye kutishia watu. Hizi sio zama za kutishana, hizi ni zama za kukaa chini, kubishana kwa hoja, kutoa hoja za chama hiki na chama hiki, kupimana uwezo na kwenda kupeleka kiongozi aliye sahihi. Hatuhitaji viongozi wa kutolewa hapa kwa kuwa waona viongozi sahihi wanaamua kubeba mipira. Tumesema safari mpira utadunda kati na viongozi tutachagua. Chama cha Mapinduzi tunawaonya, nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi ni ndugu zetu, ondoeni hofu dhidi yetu, tukae tubishane kwa hoja, tusikae tunawatishia Watanzania. Leo Watanzania wengi kwa takwimu wamerudi nyuma kujiandikisha kwa sababu mnawachezea. Wanajitokeza kujiandikisha kupiga kura, lakini nyinyi mnawatishia kwa vitisho mbalimbali vya kutokufanya chaguzi na kuwatishia kuwaletea majeshi kwenye nchi yao ili tu wasijitokeze. Kwa takwimu ndogo itakayopatikana tunaenda kushinda na tutawarudishia morali wa Tanzania. Tutawarudishia morali wa Tanzania.
Wa jimbo hili hapa kwamba anajenga barabara. Hizi barabara ndugu zangu zinafanyiwa ukarabati tu. Asilimia kubwa zaidi ya asilimia 95 Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tukiwepo hata sisi madiwani, tuliweza kujenga kilomita 95 za barabara katika jiji hili. Nitawapa mfano mdogo tu. Nitawapa mfano mdogo. Kutokea uhuru wa nchi, miaka 10 ya Chadema na miaka zaidi ya 46 ya Chama cha Mapinduzi, ni nani amefanya vizuri? Tukienda kwenye miundombinu, tumejenga barabara chini ya miaka 10 tu, lakini wao toka uhuru wako madarakani tulikuwa tunapigwa vumbi zaidi ya kilomita 100%, lakini toka mwaka 2010 tulianza kuona mabadiliko. Kama Tulia anajenga barabara, basi anafuata kwa sababu Chadema ilionyesha njia. Chini ya halmashauri ya Chadema nikiwa diwani, tulijenga madaraja 11 yanayounganisha halmashauri ya jiji hili. Tumejenga zahanati 6 zilizo ndani ya halmashauri hii, nitazitaja. Tumejenga zahanati ya Zonda Haki Nzovwe, tumejenga zahanati ya Kiunga, kituo cha afya Iyunga, tumejenga zahanati ya Itagano, tumejenga zahanati ya Tembela, tumejenga zahanati ya Mwansekwa, tumejenga zahanati ya Itiji, tumejenga zahanati ya Iziwa ndani ya jiji hili, tukiwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa miaka 5 tuliokamata halmashauri. 6 walifanya nini? Tunajitofautisha. Leo kuna mtu wa miaka 46 hapa, ndamchukua ndamweka hapa. Ndachukua na mtoto wa miaka 10 ndamweka hapa. Leo mtoto wa miaka 10 anatufanyia mambo mazuri, mtu mzima wa miaka 46 anashindwa kufanya, anashindana na mtoto wa 10. Hiyo si aibu? Yaani leo unamwambia mtoto wa miaka 10 hajafanya chochote, mtoto wa miaka 10. Wewe una miaka zaidi ya 46 unashindana na mtoto wa miaka 10. Hiyo ni aibu. Chadema ndani ya miaka 10 ilionyesha dira, ilionyesha mwelekeo, ilionyesha ni jinsi gani inafanya uongozi shirikishi dhidi ya Watanzania. Inaenda na bageni na wananchi, inarudi inatoa majibu. Tuliweza kujenga sekondari kadhaa kwa michango ya 3,000 tukiwa kama halmashauri ya Chadema. Tunakaa chini, tunabageni na wananchi kama wenye vitu wa mitaa, wanarudi kwenu, wanakubaliana na nyinyi, then wanatoka na majibu yenu, wanaenda kugawanya ile fedha na tunajenga. Lakini CCM wanatupangia michango. Wakienda na kuambia mchango 10,000. Amepanga na nani hiyo shilingi 10,000 ya kukuletea wewe? Chagua Chadema. Chagueni Chadema inayobageni maendeleo na wananchi. Tunaenda kuchagua. Nimesema sio kampeni, nimesema ni mkutano wa kutoa elimu. Tutatoa elimu sana, tutazunguka sana, tutatoa tulioyafanya kama Chadema kwa miaka 10, wala mbunge asivimbe. Chadema tulionyesha njia, yeye anapita kukarabati barabara zilizoharibika. Asanteni na Mungu awabariki.